Ni jambo mzuri sana kuwa hapa na kuweza kuona nyuso zenu na nyinyi kuweza kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna ibada mzuri kama ibada ya kushukuru. Na kwa hivyo kwa niaba ya wale wamenialika, National Prayer Committee, the Director Apostle Kimani, Chairman Ileli na members wote wa committee wako hapa, watumishi wa Mungu, mabishops nimeona wengi, maapostles, prophet, pastors, teachers na wainjilisti na washirika wote wa kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana natangaza juu yenu. Sasa nitachukua dakika zangu kuongea, alafu tukaribishe uwepo wa Bwana. Na leo ningependa kuomba tuwe anointed. Amen. Anointing ya Old Testament, anointing ya Agano la Kale ni nabii alikuwa anabeba mafuta analete, anamwagia mtu. Anointing ya Agano Jipya ni Mungu mwenyewe ana anoint watu. Hallelujah. Na Biblia inasema the one who anoints you is God. So maneno yale nitaongea, ninaomba Mungu ayakubali, afungue mbingu, tuwe anointed. Amen. Anointing ni nini? Ni kufanywa mfanyakazi kanisani mwa Bwana na nguvu zake. Kwa hivyo sasa tukiondoka hapa mponye kansa. Tukiondoka hapa, haleluya. Tukiondoka hapa tuwe na manabii. Tukiondoka hapa tuwe na watu wanatafsiri lugha. Tukiondoka hapa tuwe na watu wanafufua. Tukitoka hapa tuwe na watu ambaye wanafanya matendo ya miujiza. Mtu hana jicho inamea ingine. Kwani kanisa ni gani? Sio hii? This is the church. Kwa hivyo tunataka watu waweke watu, mtu hana jicho amee. Miracle workers hawako kanisani, tunataka warudi. Na ndio tunakuja kushukuru Bwana. Wacha niombe ndio mkae chini tuweze kuingia kwa neno. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ya kunipatia muda kama huu niweze kuongea mbele za watu wako. Si kwamba najua kuliko wao, lakini ni neema umenipa na huruma zako niweze kunena. Ninaomba ya kwamba maneno yale nitakayonena yawe na busara na hekima ambayo itatuongoza kwenye kufunguliwa mlango wa mafuta ya Mungu ishuke mahali hapa. Na inaomba ya kwamba watu hao wamekuomba, wakalia, wakafunga kula chakula, wakitafuta uso wako, na wewe ukajibu kwa kupeana amani hapa Kenya, ya kwamba they are worthy to be anointed. Wanastahili kupakwa upako. Kazi ya Mungu iwe rahisi kwa mikono yao. Kuokoka kuwe rahisi. Wafunguliwe milango wa Kingdom Financiers katika jina la Yesu. Na ili Baba Mungu watu wengi waweze kuokoka. Ninaomba ya kwamba utawapatia neema ya kunisikiza na kusikia neno lako na kufaidika nalo. Na wakati huo wote Bwana nasema jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kaeni, kaeni, kaeni. Biblia inasema ya kwamba in all things give thanks. Na ningependa tuangalie kwa Biblia mtu akishukuru Mungu anapata faida gani? When we become people of thanksgiving, giving God thanks, what happens? What doors open after we give thanks to God? And I would like to say this afternoon that we also have people that we have assisted very much. We paid their house rent. We maybe bought them a car. We assisted them in educating their children. And they never saw it to come back and tell us thank you. So we feel it. We don't feel good, but we don't tell them.
But we wonder, why didn't they come back and say thank you? Then when they get another problem, they come back. Then you tell them, I'm busy, I am committed, I can't help. But you know you can help, but they never came to say thank you. Now we have come back here to say thank you. I was saying, nilikuwa ninasema watu wale wamerudi hapa kupatia Mungu shukurani ni mmoja kati ya wale 10 ambaye waliponywa. Watu 9 hawawezi kurudi kusema asante. Lakini in case wasikie Kenya itakuwa na problem, utawaona wapi? Ndio watajikuja wakiomba zaidi kuliko sisi. Unajua kina Elijah miili yao ilikuwa tofauti kidogo na sisi. Walikuwa anaweza, Elisha na ni nabii mkubwa, alikuwa anaweza kuomba kama kichwa iko katikati ya miguu. Maneno ambayo mimi siwezi saa hii. Hata nikijaribu hii haiwezi kwenda pale. Lakini Elijah alienda, nafikiria ni hii chakula tunakula ya siku hizi. Tunanona hapa katikati ya mwili, huko chini ni kwembamba, huko juu ni kwembamba. Tunakaa shape ambayo hata Mungu mwenyewe anashangaa sana. Lakini juu ya yote, we are fearfully and wonderfully made. Angalia Zaburi 35 verse 18. Nitasoma Zaburi mbili, alafu nisome New Testament. Mimi niseme Bwana lete upako. Hallelujah. Na ukipewa healing gift, we will be very happy. Bill za hospitali zimekuwa baya sana. Mkipewa healing gift, nataka nimwambie mtasave pesa nyingi sana ziende kwa ufalme wa Mungu. Amen. Na healing gift ilienda, ile gift imebaki kwa kanisa sana, sana ni ya kuongea. Watu wanaongea. Lakini hizi gift hakuna. Lakini kuongea hiyo hata hakuna haja ya kuiombea. Hiyo baba tuko naye ya kuongea. Tuko naye. Kila mtu, hata watu wanazimiwa microphone wakiongea. Unaona ameongea sana, mnasema zima. Hata wengine unawapatia kutoa ushuhuda. Wanasema Mungu amewaongoza kusoma Isaia chapter 1 yote. Kuongea. Lakini matendo ndio hakuna. Na Paulo alisema, nitakuja kwenu. Sio nisikie maneno ya mdomo yenu, lakini nione power. For the kingdom of God is not in word, but in power. But now the kingdom of God has become in word. Yet the Bible says the kingdom of God is not in word, but in, so say power. Tuonyeshe power, wacha kutuonyesha maneno mingi, vocabulary haziwezi kutafsiriwa. The power. And I pray that the power will come today in Jesus' name. Inua mkono useme, Bwana nataka nguvu, sio maneno nyingi. Na ndio watumishi wa Bwana wa zamani hawakuweka makaratasi kama sisi. Ukifanya muujiza mmoja tu kiwete ambaye hana miguu imee, hakuna haja ya kutoa makaratasi. Everybody will come. Bwana Yesu asifiwe. Kuna town nilienda nikahubiri kwa stage kule Kisii, nikahubiri kwa stage, hakuna mtu ananisikiza. Mpaka mtu mmoja akaniitisha microphone akasema, nyinyi watu mnaingia kwa matatu, mnajua hii ni mtumishi wa Mungu anaongea hapa, mnaingia matatu mkienda. Hakuna mtu alikuja, nikaendelea kuhubiri. Lakini kuna wamama wanne hapo, watano na wengine hapa walinyamaza wakasimama kunisikiza. Mama mmoja alikuwa amejaa nyama hapa, zimejaa shingo, anakaa hivi. Ilisema kama baruni, ikaondoka. Na kuambia nilianza mkutano wa fresh. Nilikuwa tumetumia pesa, tumetoa posters, watu hawakuji, lakini hiyo peke yake mkutano ulijaa, matatu zote watu wakashuka kila mahali, nikasugukwa mpaka nikabadilishiwa ile hoteli nilikuwa ninalala. Kwa hiyo muujiza peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa tauni nyingine, nikapewa kulala kwa watoto wa shule. So nikimaliza injili, nilikuwa namaliza saa 6 hivi ya usiku, tunalala. Ninasikia asubuhi wakiniinua kichwa watoe vitabu. Lakini siku kwa sika hiyo nilihesabu ni majaribu ya injili. Na mtoto ananiinua akiwa anasema amekasirika, kwa nini?
Kuja kutufukuza kitanda, sisi tulale chini, nyinyi mulale kwa kitanda. Anatoa vitabu anaenda. Lakini mchana wakati tulikuwa tunaendelea na mkutano, kuna mtu alikuja wakati tulikuwa tunaomba, akaanza kutembea, akatembea peke yake. Jioni wakati nilimaliza kuhubiri, mama mwingine usiku ikasemekana amekufa kwa taxi, watu baada ya kumpeleka hospitali wakaleta kwa mkutano. Nikasema kwa sababu watu ni wengi siwezi kutoka nje, nikawekelea wazee mikono, endeni mumuombee atarudi. Akarudi. Wakati nilimaliza usiku saa 6, nilipelekwa hoteli ya pesa nyingi sana. Nikawaambia wacha kwanza niende kwa rumu yangu nichukue vitu. Wakaniambia wamechukua kila kitu. Na kweli nilienda kwa rumu. Watu wengine ni power hauna, ndio milango yote imefungwa. Una shida hapa ukisema ya kwamba shaitani. Hakuna shaitani kama uko na power. Lakini kama power yako ni kidogo, shaitani is a reality. May God give you power in Jesus name. Na itoke kwa hii ibada ya shukurani. Psalms 35 verse 18. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Ati nitakushukuru wapi? Ya, kama hapa unaangalia unaona umezungukwa na watu wengi unasema asante Mungu wa mbinguni na kushukuru. Hivyo ndivyo alisema. Kuna kitu huwa inafanya in the spiritual world wakati unashukuru Mungu publicly mahali kuna watu wengi. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Na sasa tuko watu wengi, kwa hivyo nikimaliza uanze kusifu na shukurani kubwa katikati ya watu, uanze kushukuru Mungu katikati ya watu wengi. Kuna eneo ya mwili yako itafunguka ambaye nguvu ya Mungu huwa inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu nimeona wanashukuru hivi, Baba nakushukuru. Una make sure there are a lot of people, watu ni wengi. Bwana nako hivyo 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 hivyo, kuna mahali utafunguka. Let us stop being ashamed of telling God thank you. Amen. Mimi mtu yoyote nimewahi kupatia hata kitu kidogo changu, akaniambia asante sana, asante na shukuru. Akikuja tena nilimpatia. Maana sio watu wengi huwa wanashukuru. Watu wengi wanajua, wanasema ni kawaida, anatakana afanye hivyo. Lakini kuna watu wanajua kushukuru. Biblia inasema ukishukuru Mungu katika kusanyiko kubwa na umusifu katikati ya watu wengi, verse 19 inasema kuanzia hapo adui wangu wasinisimange. Kunisimanga si ni kuongea ongea. Ukitaka adui wanyamaze, shukuru Mungu kwenye mahali pana kusanyiko nyingi. Sasa nikusema watu wale wote mmekuja hapa, mkishukuru Mungu na sauti kubwa vizuri, kuna watu watanyamaza permanently. Wale wanaongeanga juu ya kasoro yako, wale wanakutazama hivi wana describe your anatomy and your physical appearance, wale wanaenda wanaongea stories za kweli ni kama zinakuwa ni kama za kweli. Hiyo ni kusimanga. Haleluya. Lakini ndio mambo haya yafanyike, the key ni kwamba nitakushukuru. Haleluya. Katika kusanyiko kubwa nitakusifu kati ya watu wengi. Kuanzia hapo walio adui zangu bure wasirudi kuongea. Kwa kukusanyika hapa kama kanisa na kushukuru Mungu na sauti kubwa, kuna maadui wa kanisa Kenya hii watanyamaza permanently. Wale wamekuwa wakiongea vile wanataka kuhusu nyumba ya Mungu watanyamaza. Kwanza ukiona umeitwa family meeting uone hii ni family, watu wengi, shukuru Mungu na sauti kubwa. Uone vile kutaenda kuanzia hapo. Haleluya. Wanaoshukia mimi bila sababu wasining'onge. Kuning'onga ni kusema haya haya tutaona, angalia vile ataenda. Ati alisema nitashukuru ndio watu wanyamaze. Kwa hivyo watu wale wote wanakudhihaki, wanaongea ubaya wako, wanaenda shushu shushu huko chini. The key, nitashukuru Mungu katika kusanyiko kubwa, nitamshukuru katikati ya watu wengi. Na Daudi alikuwa mtu wa shukurani. Kuna wakati alisema nitakushukuru katikati ya miungu mingi. Ukienda mahali uone miungu imekuwa mingi, usifanye kazi ingine, usifunge mapepo, shukuru na sauti kubwa. Nilienda Egypt, nikaenda kwenye River Nile mahali pamoja, nikaenda hoteli moja nilikuwa nimekodeshewa na watu wengine walikuwa wametupeleka tour. Tulikuwa wawili na mke wangu, tukaingia kwenye hoteli.
Alafu nikaona hapa ukiingia kwa mlango kuna mwanamke anainamiwa hivi, unainama ukiingia. Of course mimi sikuinama. Niliangalia nikaona he, ni mwanamke mkubwa mwekundu, ameshongwa mrefu sana na anakaa kama Leo woman. Alafu watu wanafika hapo wanainama, wanapita, wanaenda wanakaa kwa meza. Mimi na mke wangu tukaangalia tu, hatukuinama maana hatumjui. So tukaenda kwa kiti, nikaangalia vile watu wote wanainama, wadogo kwa wakubwa, watu wako na pesa, hawana pesa, wafanyikazi, kila mtu. Hata mfanyikazi akienda nje, unaona amefanya hivi, anaenda nje. Nikaanza kusema, na Mungu umetusaidia Kenya. Kenya hatuwezi kufanya hivi. Na kushukuru kwa kutupatia nchi nzuri. Nikashukuru Mungu. Mke wangu naye akaongea, tukashukuru Mungu hapo na tukasheka. Na kuambia kile kilitendeka mimi sijawahi kuona tangu nizaliwe. Ile mwanamke akatoka kwa ukuta. He. Na alikuwa amewekwa hapo na makapenta na watu wale walimweka vizuri. Ile mahiji yote na machuma imeingia kwa mawe, yote ikang'oka. Mwanamke alipiga chini. Sehemu zote za hiyo mawe zilijaa hoteli mzima. Alafu kitchen ikashika moto. Ile speed tulitoka naye kwa hiyo hoteli, tulienda kutetemekea nje. Sisi hatukujua ni nini hiyo, lakini mimi nakumbuka vizuri, hatukubaidi hiyo pepo. Hatukusema we command you, hatukusema anything. Tulianza kushukuru Mungu kwa sababu ya Kenyans, tukashukuru Mungu kwa sababu ya Kenya. Hatukuange na vitu kama hii. Mwanamke akatoka kwa ukuta. Nikaona wale walikutana sasa hapo nje. Unajua kuna mahali tuliambiwa kila mtu anaenda hapo kwa sababu ya moto. Ni mahali unakibiria moto. Sasa tukisimama hapo, nikaona hao watu wananiangalia sana, wanatuangalia sana. Nikaambia mke wangu, hii watu wanaweza kususpect ni sisi tuliangusha hii kitu. Nikamwambia tuondoke hapa, hata hizo chakula tuache. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ni powerful. Na hata saa hii nikimaliza kuhubiri, power itashuka juu yetu. Shukrani ni powerful. Thanksgiving is powerful. It's not a joke. Watu wengine hawezi kuwanyamazisha hata ukiwaandikia SMS. Ukiwatumia barua ya roya, wanarudisha ingine kali kuliko hiyo. Lakini shukurani inaweza kuambia shut up. Wakijaribu kuongea mambo yako, wananyamaza. Ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Something that has been speaking in Kenya against the church will never speak again after this meeting. Wacha tuangalie Psalms zingine, na ninge wasihi wale wa Kristo wakati uko idle, wakati uko relaxing, wakati hakuna kazi unafanya, jaribu sana uache kusoma vitu baya baya ambazo zinachafua wewe, una take a very long time kuziondoa kwa kichwa. Jaribu kusoma Zaburi. Soma from 1 up to the end. Unasoma mpaka inaingia kwa kichwa. Uwe mtu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii simu zetu zimeleta dunia yote kwa mikono yetu. Hata kuna mahali niliona kama msichana kanafanya hivi, nikafikiria nifinye. Hey. Sasa ni kukimbia kwa vijana waondoe, maana imeenda kuile sijui. Ilienda mahali pengine hata sijawahi kuona picha kama hizo. Najaribu kuizima, nikifinya mahali inaleta zingine. La, dunia yote iko mikononi. Na kwa hivyo watu sasa wamepotelea dunia. Na ujue ya kwamba ukijitakasa mwaka mzima, alafu ujiweke uchafu, kuondoa hiyo uchafu ina take a very long time. Sisi ni kama gari ya safari rally. Safari rally wakati inakimbia kwa barabara, ikikosea iondoke, inapoteanga from 40 kilometers to 80. Kurudi unarudi zingine 40. Kwa hivyo Mkristo wakati yako bioni ya kwenda biguni, akimiss the way, apige kona kidogo, kom kidogo, na akwambia anapotea 1 year. Kwenda na kurudi una take about 2 years to come back to where you are. So mwe watu wa shukurani na watu wa kusoma neno. Haleluya. Na muache kumagnify shetani, ameshindwa. Na Biblia inasema alionyeshwa publicly na Yesu. Lakini sasa unakuta maombi ya 1 hour Ya shetani anatajwa kama mara 5. Mpaka anasema siwaulizi. Wamenitabua. Wamenitaja sana kwenye hiyo mkutano ya shukurani. Hawajataja Mungu sana, ni mimi wametaja. Naomba shetani asitajwe hapa katika jina la Yesu. Ashindwe katika jina la Yesu. Hey, okay, wacha nione tangu asubuhi watu wale hawajataja shetani. Inua mkono. Haya. Mlimfunga asubuhi, nafunga pepo zote, nguvu zote za giza. Ukiangalia the Lord's table, sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ametajwa mara ngapi? Hakutajwa. Hata Yesu alimfisha, alisema tuokoe na yule. Hakutaja yeye jina. Alimunyima furaha ya kutajwa kwenye Lord's table. Lord's Prayer. Kwa hivyo na wewe wacha kumtaja taja mara nyingi. Kila kitu kiona hii ni shaitani. Hii mkutano iko na mashaitani inaingilia. Mpaka shaitani mwenyewe anakuja anasema wacha niende hapo nasikia nataja twanjwa. Shukurani ni kutaja Mungu again and again and again. Na hapa kuna watu mungekuwa wakubwa, ila kuna watu wanaongea sana kinyume chako. Nimewahi kuona pastor mzuri sana akihubiri. Mpaka wakati alisema tuombe, mimi nainua mkono na mimi anibariki. Until nilisikia watu wengine wakiongea juu yake. Kuanzia hapo sikumsikiliza tena. Kwa hivyo wewe nguvu zako ni watu wale wanaongea. Watu wale wanaongea vibaya wananyamasishwa na wewe kushukuru Mungu. Katika Psalms 69, Zaburi 69, mstari wa 30 tena unaongea habari ya faida ya kushukuru Mungu. Na inaanza na kusema hivi, Psalms 69. Nitasoma hiyo alafu nisome First Timothy, alafu niseme Mungu fungulia nguvu zako, anoint us Lord. Amen. Ate Mungu afanye nini? Anoint me Lord. Kwanza ukiwa anointed, kwanza wale mko fasting. Ukiwa anointed wakati uko fasting ni mzuri sana. Maana space ni kubwa. Unajua chakula nazo zinamaliza space kwa tumbo, na Yesu alisema damu ya tumbo zao kutabubujika mito ya maji yenye uzima. Na hiyo hiyo tumbo ndio iko na ugali. Na ndio iko na sukuma. Iko na soda, iko na vitu nyingi, iko na chai. Ndio sometimes tunawacha chakula ndio kuwe na space. So wale mko na space leo mkunywe mpaka upokee kipawa chako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Kwa hivyo lazima hiyo neno uhitimishe, unasema today I'm not living on a bread anymore. I must prove to the world and to Satan that I don't live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nitamtukuza kwa shukurani. Hiyo ni verse 30, Psalm 69. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe. Mtu yule leo ametoa ng'ombe kwa madhabahu, na yule ameshukuru, wa shukurani amempita. Ndio Biblia imesema. Na unajua ng'ombe ni kama sasa Nairobi, ng'ombe ni gari. Ama mnasemaje? Ng'ombe Nairobi hatukuangi na ng'ombe, ni gari. Ati na Biblia inasema. Wacha nisome kwa Kiingereza. Kwa hivyo kuna mambo tunaweza kufanya ufikirie umefanya sana, kumbe kuna mtu alienda kushukuru akakupita. Psalm 69 verse 30. I will praise the name of God with a song. I will magnify him with thanksgiving. This shall please the Lord better than an ox. Kwa hivyo hii shukurani tumeleta hapa ni tumepita watu wale wametoa ng'ombe dume kwa nyumba ya Bwana. Tafadhali jifundishe kushukuru Mungu. Utaona vile anakufanyia. Mtu akipeleka ng'ombe kwa madhabahu anatakaswa dhambi zake zote kulingana na Old Testament. Mnakumbuka wakati marafiki wa Ayubu waliongea vile wanataka juu ya Mungu. Na katika mambo ya Mungu tafadhali usijifanye mjuaji sana. Hao walijifanya wajuaji wakaongea. Walipigwa faini na Mungu. Kawaambia ng'ombe 7 mkiwa watatu. Unaweza kuongea kwa kanisa sana upigwe faini. Especially wakati unaona mtumishi wa Mungu anasafa, ako na shida.
Kama hauna ufunuo, unasema tunakushukuru Bwana, ulisema tukushukuru juu ya yote. Lakini ukijifanya mjuaji unasema ukiona hivi ni kumaanisha kuna mahali wamecollide na Mungu, utapigwa fine. Walisema Ayubu amecollide na Mungu na wakamwambia hakuna mtu anaweza kupata mambo kama haya kama hajafanya dhambi. Mungu akawaita, kujeni ng'ombe saba. Wewe soma Ayubu utaona hivyo. Waliambiwa ng'ombe saba, mbuzi sijui ngapi, wakaambiwa walete, na wakaambiwa mulete na mtolewe na Ayubu ama ni waue. So mtu akitoa ng'ombe kuna mambo hataulizwa na Mungu tena. Hata Ibrahim wakati alikuwa anataka kujua future, Ibrahim alikuwa amepata kila kitu, amepata kila kitu, lakini sasa akawa na problem ya future, akasema sasa maisha ya baadaye itakuwa namna gani? Bwana akamwambia unataka kujua maisha ya baadaye itakuwa vipi? Akasema ndio, maana mimi sijui sasa itakuwaje, mimi ninaenda. Mungu alimwambiaje? Enda ulete ng'ombe ya miaka 3. Akaambiwa future ya 450 years and more ahead. So sasa mtu ambaye amepeleka ng'ombe kwa nyumba ya Mungu anaweza kuambiwa Kenya itakuwa namna gani 450 years to come and more. Imagine na wewe ukishukuru Mungu umempita. Then what are you going to receive? I think some of you will know the future of Kenya, the future of their lives, and the future of their families more than anybody else can know. Bwana Yesu asifiwe. So nina compare mtu amepeleka ng'ombe kwa madhabahu na mtu anashukuru. Na kuna nyimbo aina nyingi. Hii ni nyimbo ya shukrani. Kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za kutubu, kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za kujinenea kama ile roho yangu na ikuimbie. That's speaking to myself to praise God. Lakini kuna nyimbo za shukrani.